Timu zote mbili zinaingia chini ya kamishna wa mchezo huu Agwanda Richard Obare kutoka kule Kenya, wakiingia uwanjani wakiwa na jezi zao za njano, vijana hao wa Al Rabita Football Club kutoka Sudan. 7,000 hapa Azam Complex Chamazi, basi wanaruhusiwa kuingia mashabiki 3,500. Waamuzi wa mpambano kama nilivyokueleza wanatoka Uganda, kasoro kamishna ambaye anatokea Kenya. Mwamuzi wa kata akiwa ni Alex Muhabi, akiwa yuko pale Ronald Madanda. Kamishna ni Agwanda Richard Obare kutoka Kenya, na ni goalkeeper pia mahiri sana wa timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba. Lakini leo kuna kurejea kwa Steven Dua, na hapo uwanjani kutakuwa na dakika moja ya ukimya ya kuomboleza kifo cha gwiji wa soka duniani na Argentina Diego Armando Maradona. Ni maombolezo ya kifo cha gwiji wa soka duniani. Mwamuzi Alex Muhabi anasema kandanda ianze. Hujambo na karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi, jiji la Dar es Salaam. Mchezo wa mkondo wa kwanza, raundi ya awali. Pasi tamu kwelikweli, Edward Charles Manyamaka cross as a goalkeeper ana control kwenye kifua pale, jaribu kucheza na Steve Sey. Oh yes! Mwamuzi asema no goal. Mwamuzi asema hakuna goli pale. Kisia sako kwa bako lantu Hakim Mulindwa, hiyo hapo. Steven Sey kwenda kagonga ikala mtambao wa panya. Mwamuzi asema sio goal. Tafsiri yake anayo yeye. Bigirimana Blaise. Steven Sey alijaribu kuficha mali, Bigirimana Blaise kakunjuka mkwaju ambao umekwenda nje ya lango. Short. Lucas Kikoti Almeida anajaribu kumtafuta katika njia. Bigirimana Blaise cheza goalkeeper anaondosha mlinzi yule, piga nyepesi kweli kweli, bado katika njia ile, cheza Jonathan, ni offside. Mwamuzi msaidizi nambari 1 anasema ni offside. Sigamasa wa Steve anaunasa pale, mwamuzi anasema twende, offside, offside. Nambari 2 yule Hakim Mulindwa, mwamuzi msaidizi nambari 2 Hakim Mulindwa anasema ni offside. Wakati mashabiki wa Namungo Football Club Edward Charles Manyama kwa cross ndani kule, Steve Sey yule yule mzee wa kuchomekea na kukera, huyo hapo brother Stephen Sey akamwambia tulia, dose dose, anasema Sudan Al Rabita, asalamu alaikum, sisi ni Namungo. Mashabiki ya mjambo, kazi yangu ni kufunga tu. Tazama hiyo, Edward Charles Manyama weka cross, what a finish! Stephen Sey anaitembea ndani tu, anaimwaga ndani tu, anaambia ninyi wa Sudani hapa Dar es Salaam ni joto, labda mchukue leso mjipepee namna hii, jipepeeni tu, na bado kachomekea Edward Charles Manyama na anataunasa pale. Miza Krisom weka cross kubwa, kona. Miza Krisom anamimina ndani kule. Stephen Sey mzee wa kuchomekea. Raha ya Stephen Sey akifunga goli, mwache tu ashangilie vile anavyoshangilia, usimtoe baba, ana raha yake hivi akiwa anapunga mkono, ona burudani yake.
Nafasi hiyo sasa, Steven Sey bado. Sey! Mwamuzi asema hakuna, kuna foul. Miza anamwekea Luigrimana Blaze, anaweka cross ndani huko. Sabilo sasa anamwekea Almeida Lucas Kikoti. Edward Chazi Manyama ameiomba ile pale, nipe Lucas Kikoti, cheza goalkeeper. Wakati goalkeeper Emmanuel John, tazama alivyotafutwa na Steven Sey katikati ya kapteni yule Lemi Abdi Awad anaonasa ding dong, piga nje ya lango Alirabita. Sabilo Sixtus, Sabilo bado anaingia ndani. Sixtus Sabilo anaitoa kwa Steven Sey. Sey anamwekea katika njia Siga Maso Steve. Mwamuzi asema ni foul. Hamis Khalifa amemchezea ndivyo sivyo Emmanuel Thomas. Alimkanyaga pale, alimng'ata. Akiamiza Christom. Miza weka cross ndani kule. Mwamba huyu Zela kuchomekea. Steven Sey kibabe kweli kweli, hiyo hapo semi volley. Mwamba anatisha huyu. Tazama alivyochukua mali ile. Ameshamkanyagia tena Steven Sey. Sey Steven ashamiro Steven Sey! Mama yangu, Mungu wangu, bao moja hivi la kimataifa linasadifu mashindano ya kimataifa. Wakikamia haya ni mashindano ya kimataifa, unasema yes. Mashabiki wanapata raha, wanapata tamu tamu kuona goli tamu. Kocha macho amemtoka tu. Steven Sey, zela kuchomekea, zela kukera, striker la nguvu, striker kimataifa linafunga goli la kimataifa. Alipokea akasema 1 2, njoo hapa brother. Ametafuta far post. What a hit, what a goal! Goli ice cream, goli korosho, zela kukera hilo likaambia Wasudani hapa joto. Tuangalie alivyo slide. Uwanja unalipa, uwanja bora kabisa wa Azam Complex Chama, na likiwa ni goli la pili katika rekodi za Namungo wa kimataifa, na bado anautaka mwingi tu. Mwamuzi asema free kick. Siga Masabo pale, weka mkwaju ndani kule. Dakika 45 zimekamilika, mabao mawili ya Namungo Football Club, wauaji wa kusini, yakifungwa na Zela kukera, Zela kuchomekea. Kombe la shirikisho barani Afrika, karibu sana uwanja wa Azam Complex Chamazi. Namungo Yahya Shiza Ramadhan Kichuya. Shiza Kichuya akichukua nafasi ya Blaze. Anamimina kona nzuri kabisa, cheza goalkeeper Emmanuel Kichuya. Shiza anamegea pande nzuri. Lucas Kikoti cheza goalkeeper. Taka kuchukua, weka mkasi ule double kick. Mzasema twende. Wanaondosha vijana wa Al. Alijaribu kupaka paka pale udambu udambu wa kibabe Shiza Ramadhani Kichuya.
Anawekewa pembeni sasa kumiza Kristo, ameweka cross ndani kule, cheza golikipa. Oh, yes! Bao la tatu likifungwa na Shiza Ramadhani Kichuya. The return of Shiza Kichuya katika mashindano ya kimataifa, nyota wa kimataifa ambaye amecheza huko nje Misri, akacheza Simba, akitoka Mtibwa.
Goli la Namungo lilofungwa na Ramadhani mwenye jezi nambari
Miza Christom, cross murwa, golikipa akajaribu kucheza, akatoa sadaka katikati ya mnyama, katikati ya chui, Kichuya kakandamiza tu bao la tatu. Thalatha mara 3-0. Al Rabita. Shiza Kichuya weka cross, kaujaza mwenyewe. Shiza Kichuya weka kona, goalkeeper na upangua kona nyingine. Lucas weka mpira ndani kule, Edward Charles Manyama, Ziga Masao, Steve Shiza Kichuya sasa, Lucas Kikoti, Kikoti anamwekea katika nafasi Ziga Masao, Steve Emmanuel Thomas, nafasi hiyo sasa Emmanuel anapenyeziwa sasa katika njia Miza Christom tandika mkwaju leo. Sabila anakwenda nje, Adam Salamba anaingia. Haya, acha tuone watu wa Ruangwa huko wanapata raha kiasi gani. Adam Salamba ameingia. Edo Chinga fuatilia fuatilia kandanda na wako mbele sasa. Adam Salamba ndo kwanza kaingia, misuli imekataa nini tena? Ndo kwanza ameingia Adam Salamba, analalamika msuli, bila shaka umemshika. Labda wachache wachache ambao wanaona mambo burudani kabisa. Ni foul inaelekezwa Al Rabita Football Club. Adam Steven Sey, Adam bado uko nje anagangwa. Lucas Kikoti cheza goalkeeper, alipigwa mtu chenga kwanza akatingishika akakubali. Emmanuel John akacheza vyema kabisa. Lucas Kikoti Almeida, Mido wa Kabumbwi, mtakatifu wa Kusini.
Anatoka jezi namba 9 Adam Salamba, jezi namba 28 Fredrick Tangalo.
Adam Salamba ambaye hajacheza hajagusa mpira wowote, lakini misuli imemweka nje. Miza Christom cheza Abdi Lemi, vipi nitakwambia. Muyang sasa ni kona, goal kick, goal kick. Uwanja ulimtambulisha kichwa hivi, ilikuwa ni kwenye mashindano ya Uhai Cup 2013. Wanapoteza mali ile vijana wa Al Rabita Football Club. Mwamuzi asema ni foul. Kadi ya njano kwa Henry Isaac. Jaribu kuweka ndani huku, kuna ni 4-3 mpaka sasa. Pambano umemalizika, mabao ni 3 kwa Namungo. Al Rabita Football Club kutoka Sudan Kusini 0. Imekuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo Namungo amekuwa na utawala kwa kiwango kikubwa, na mchezo huu wa mkondo wa kwanza raundi ya awali.
Ya Namungo FC dhidi ya
Takwimu hizo Umiliki wa kandanda asilimia 69 dhidi ya 31 za Al Rabita Sports Club. Mashuti ambayo yamelenga lango 11 kwa 0. Yale ambayo yalikwenda nje angalau mpiga 4 Al Rabita, 9 wampiga Namungo, kona 4 kwa 3, fouls 12 kwa 16, offside 7 kwa 1. Kadi za njano 1 kwa 4, hakuna kadi nyekundu. Miliki ambayo takwimu zimekuwa favor sana kwa Namungo. Mimi ni Baraka Mpenja, Namungo 3 Al Rabita Sports Club 0. Mchezo wa mkondo wa kwanza raundi ya awali kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa heri, uwe na usiku mwema, asalamu alaikum.